Leo utajikumbusha kanisa la Mungu ni kanisa la ushindi. Ndio somo ambalo nataka tushirikiane. Kanisa la Mungu ni kanisa la ushindi. Mathayo 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Mathayo 16 mstari wa 16 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Bwana asifiwe. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini andiko hili Yesu aliposema hakuwa na maana Petro ndio msingi wa kanisa. Yesu ndio msingi wa kanisa. Yesu ndiye mwamba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wale waliokuwa pale wanaamini hivyo kwamba Petro ndiyo msingi. Wakiangalia ile neno kwamba Yesu anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hakuwa na maana Petro. Bwana asifiwe. Alikuwa na maana lile neno la ufunuo alilolipokea kutoka kwa Mungu kwamba wewe ndiye Kristo. Maana yake anasema ye, yani kutoka katika neno hilo, huo ndio mwamba, na Yesu Kristo ndani ya mwamba huo kanisa litajengwa. Bwana asifiwe. Yeye Kristo ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Au kwa maana nyingine, Yesu Kristo ndiye Bwana wa kanisa. Ndiye Bwana wa kanisa, ndiye mchungaji. Sasa kanisa sio jengo. Ni vizuri kuwa na jengo zuri la kumwabudia Mungu, lakini kanisa au jengo sio kanisa. Bwana asifiwe. Wala dhehebu unaloabudu wewe sio kanisa. Ni dhehebu, ni chama ambacho mmekubaliana muwepo hapo mumwabudu Mungu mkiwa na mwamvuli wenu, lakini sio kanisa. Ndio maana Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Manake kanisa ambalo analizungumza hapa hakuwa na maana hiyo ya jengo hili au dhehebu tulilonalo, na wala hakusema nitajenga makanisa. Alisema nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe. Manake atautoa uhai wake, na kanisa ndio pekee Mungu ameligharamia. Mungu ameligharimia kanisa. Kwa sababu gani? Alimwaga damu, alienda msalabani, akateseka, akamwaga damu ili apate kulinunua kanisa, wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, yeye akiwa kichwa. Na kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, mwili wa Kristo maandiko anazungumza juu ya viungo mbalimbali, na wewe ni kiungo kimojawapo. Haleluya. Hivyo wewe na mimi ni sehemu ya kanisa la Kristo. Sasa kanisa la Kristo huwezi kusema ni EAGT Mwangaza tu, wala huwezi kusema ni kanisa fulani tu. Yeye mwenyewe analijua kanisa lake. La kumshukuru Mungu, wewe ni miongoni mwa hilo kanisa la Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alizungumza kwamba nitalivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Pale alikuwa na maana yeye mwenyewe uhai wake atautoa.
Manake atagharimia, lakini baada ya siku tatu ataurejesha uhai wake. Sasa Wayahudi hawakumuelewa, wakasema limejengwa kwa miaka mingi hili hekalu, alafu wewe ulijenge kwa siku tatu. Ona anavyodharau. Wakamchukulia na hatua. Yeye alikuwa na maana juu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 10 mstari wa 17 na 18.
Yohana 10:17 mpaka 18, neno la Mungu linasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Bwana asifiwe. Hapa alikuwa anazungumza sasa juu yake mwenyewe, anasema na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Kwa hiyo kanisa Mungu ameligharimia. Ukisoma Yohana 3:16 Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, the only son, mwanao wa pekee, ili manake alimtoa ili wewe na mimi tuokolewe, ili wewe na mimi tuponywe, ili wewe na mimi tufunguliwe, ili wewe na mimi tuwekwe huru. Alitoa ili kutukomboa kwa sababu tulipoteza ile nafasi ya kuwa wana. Haleluya. Kwa hiyo ili gharama ilipwe, manake alimwaga damu. Majeraha yake Yesu yalisababisha kanisa lizaliwe. Kupitia gharama hiyo, majeraha yake Yesu Kristo ubavuni yalisababisha kuzaliwa kwa kanisa la Mungu, wewe na mimi. Sasa anazungumza hapa, nikirudi katika maandiko yetu yale Mathayo 16, anasema nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Bwana asifiwe. Sisi tunaheshimu jambo lile ambalo Mungu amelitenda kwetu, ile gharama ambayo amelipa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 20 na mstari ule wa 28, labda usome Matendo ya Mitume 20:28.
Neno la Mungu linasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Haleluya. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa ambalo alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa sio la mtu. Kanisa ni la Mungu. Naye ameligharimia, anaonyesha kwamba ambalo amelinunua kwa damu yake Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweza kutikiswa, kutetemeshwa au kuharibiwa, lakini sio kanisa la Mungu. Dunia itatikisika. Na sehemu nyingine imesema dunia imelewa kama mlevi, inatetemeshwa, inatikisika. Maandiko yanazungumza. Ukisoma kitabu cha Isaya 2:19 mstari wa 21, utasoma kwa wakati wako. Anasema taifa la Israeli litatetemeshwa. Kusoma pia Ezekiel 38:19-20 anasema taifa litatetemeshwa. Mbingu na mataifa yatatikisika. Hagai sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, labda usome hapo. Hagai.
Sura ya pili mstari wa 6 na wa 7.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Nataka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo Mungu anasema atatikisa mataifa yote, atazitikisa mbingu, atatikisa na bahari. Kwa hiyo vitu vyote vinaweza vikatikiswa na Bwana. Haleluya. Na vitu vyote vinaweza kutikisika. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura 12 anaelezea vitu ambavyo vinaweza vikatikiswa, lakini kuna kitu ambacho hakiwezi kutikisika. Na kusoma Waebrania 12 mstari wa 26 mpaka 29, ukifika soma.
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Amen. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu wa kicho. Tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kanisa haliwezi kutetemeshwa. Haleluya. Ndio maana anasema hata kuzimu hawawezi kulitikisa kanisa la Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanisa haliwezi kutetemeshwa, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Kristo. Ni jambo kubwa mno ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Kwamba wewe hauwezi kutetemeshwa wala kutikiswa wala kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amelijenga kanisa lake. Kifo chake Yesu Kristo ni ushindi. Amen. Kifo chake kimeharibu. Kifo chake kimebomoa na kuangusha nguvu za mauti na kuzimu. Haleluya. Vyote vimeshindwa. Yesu Kristo amekuweka huru au amewaweka huru wote waliofungwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Umewekwa huru. Wewe ni mshindi. Wewe si uliyeshindwa. Wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Ninakutangazia kwamba wewe ni mshindi. Kwa sababu Kristo alimaliza kazi zote za udhaifu ili wewe uwe na nguvu na ushindi katika maisha yako. Amen. Tasoma maandiko kitabu cha Isaya 61. Isaya 61 anzia mstari ule wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Unaweza kusoma wenyewe kule chini baadaye. Lakini anasema ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, Inawezekana umetekwa, upo katika kifungo, japokuwa unatembea, japokuwa unaishi, lakini upo kwenye vifungo, vifungo vya magonjwa. Nacho hicho ni kifungo, kifungo cha dhambi. Nafsi yako, roho yako inateseka katika maeneo fulani. Lakini Yesu alikuja kutuweka huru, tupate kuwa huru, tuondoke katika vifungo. Kama bado unatembea katika vifungo hivyo, si kusudi wala mapenzi ya Mungu uishi hivyo. Kwa sababu Bwana ametupa ushindi kama kanisa la Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana wakati mwingine usio umetambua nafasi ulionayo, hebu rudi kwenye nafasi yako. Inawezekana hujajitambua kwamba wewe ni mshindi na kwamba Kristo alishinda kwa ajili yako, na kwamba kutembea katika kifungo ni kujitesa ambako hakuna sababu ya kujitesa. Bwana amekwisha kuweka huru, amekufungua. Haleluya. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Usiwe na kilio tena, maana yeye ni faraja yetu. Haleluya. Anasema kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho mzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna kitu kinakupa huzuni. Mungu hataki uwe na huzuni. Anataka uwe na furaha. Inawezekana umepauka, ana mafuta ya kukupaka ili ung'are. Haleluya. Alafu anasema akupambe na maua. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili upendeze. Jamani, kumcha Mungu ni kuzuri. Haleluya. Kumcha Mungu ni kuzuri. Niwaambia jana, mimi nilipokuwa namwangalia mama mkungu miaka 70, alafu anatembea utafikiri kijana. Unaonaje jamani? Haleluya. Kwa Yesu ni kuzuri. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kukutendea katika maisha yako. Kaa miguuni mwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Vitu vya dunia hii vinapita na ni muda mfupi sana. Sana sana kitu ambacho dhambi inafanya ni kumchakaza mwanadamu. Vinakuchakaza, vinakuharibu, vinakubomoa taratibu. Madhara yake inawezekana usiyapate mwaka huu, ukapata baada ya miaka mitatu minne. Madhara ya dhambi. Yesu anataka sisi tuwe huru. Anasema ametaka sisi tuwe watu wenye furaha. Sasa mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Haleluya. Na huu ndio ushindi tulionao sisi katika Yesu Kristo. Haleluya. Luka 4:18. Bwana asifiwe sana. Unampenda Yesu? Haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Hali ya kanisa la Kristo kwamba ni kanisa la ushindi, manabii waliliona tangu zamani. Waliona kwamba kanisa la Mungu huko linalokokwenda litakuwa kanisa la jinsi gani. Waliliona kutokea mbali, ijapokuwa hawakuweza kufikia nyakati zetu. Unajua nyakati za kanisa ni sasa. Na manabii walipokuwa wanatabiri walikuwa wanaangalia mbali, waliona, walionyeshwa na Mungu jinsi ambavyo kanisa la Kristo litakavyokuwa. Hebu tusome kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 16 na 17. Mathayo 13, 16, 17.
Neno la Mungu linasema, Lakini ni heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Haleluya. Nitarudia mstari wa 17 au nianzie 17. Lakini heri macho yenu, heri macho yako, heri macho yangu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia ninyi mnayoyasikia hawakuyasikia. Bwana asifiwe. Walitamani nyakati zetu hizi, walizionea shauku ili na wao wawepo. Haleluya. Unajua Waswahili wanasema kwenye miti mingi bwana hakuna wajenzi. Haleluya. Alafu ni kweli kabisa, ukiwa nacho huwezi kukithamini. Haujui thamani ya kitu ulicho nacho mpaka kiondoke kwako, ndio unapojua uthamani wa kile kitu. Kweli sio kweli? Ndio maana nakusema Bwana, mimi enzi zangu, enzi zako ulishindwa kuzitumia enzi zako. Kwa hiyo zimekuwa kwako, imekuwa ni hasara, kwa sababu hukutambua nafasi yako kwa wakati huo. Petro wa kwanza 1:12. Petro wa kwanza 1:12.
Neno la Mungu linasema, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Haleluya. Wanazungumza hao manabii walifunuliwa mambo haya, lakini wakajua kwamba si kwa ajili yao, lakini kwa ajili yetu sisi katika nyakati zetu za leo. Haleluya. Sasa mambo haya hata malaika wanatamani na kuyachungulia. Malaika wanatamani hivi vipawa, hizi nguvu za Roho Mtakatifu, utendaji wa Mungu, uwezo uliomo ndani ya kanisa. Malaika wanatamani hivi vitu vinge, yani kama wao wangechukua. Wakati mwingine wanatutamani hata sisi kwamba tungeishi kama Mungu alivyokusudia maishani mwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ndio kanisa la Kristo. Na kanisa la Kristo lina nguvu. Muulize, wewe una nguvu? Ukimwona anainama ujue ana mashaka. Muulize tena afu muangalie usoni, wewe una nguvu? Haleluya. Saizi amejikaza kidogo kukuangalia. Haleluya. Haya mambo malaika wanatamani, alafu maandiko anasema wanayachungulia. Amen. Unajua mtu ambaye anatamani kitu fulani ambacho wengine wanacho, wewe unabaki unachungulia tu. Kama ni chakula, sema yani wanakula vizuri, lakini huwezi kuwa kula kama wao. Malaika wanachungulia jinsi kanisa la Kristo linavyotembea katika mamlaka, katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia linashangaa wale ambao hawajatambua kwamba nguvu za Mungu ziko kwao. Haleluya. Wapo waliokuwepo katika nyakati zile, akina Musa walitamani nyakati zetu za leo wauone ule ukuhani wa kifalme ambao unazungumza katika kitabu cha Petro wa kwanza. Ukuhani wa kifalme, kwamba sisi ni makuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili za Mungu. Haleluya. Walitamani na wao wangezipata nyakati hizi, kwamba na sisi tuwe makuhani. Haleluya.
Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 19, soma mstari wa 5 na wa 6.
Kutoka sura ya 19.
19 mstari wa 5 na wa 6.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Haleluya. Mungu anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli kama watalishika neno langu watakuwa tunu. Anasema nanyi mtakuwa makuhani wa kifalme, taifa takatifu. Akamwambia nenda kawaambie. Leo tunaambiwa sisi ni makuhani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yangu, mimi ni kuhani. Amen. Taifa takatifu la Mungu, wewe ni kuhani. Amen. Walikuwepo akina Isaya, nabii Isaya, naye alitamani nyakati za kanisa la leo. Isaya 28 mstari wa 10 mpaka 12.
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, na kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao waliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia.
Haleluya. Lakini hawakutaka kusikia. Hii ndio raha yenu. Bwana asifiwe. Walikuwepo akina nabii kama nabii Yoeli. Nabii Yoeli alitabiri kwamba zitafika nyakati watu watajaa Roho Mtakatifu, wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Mimi nafikiri Yoeli alipokuwa anatabiri hivi alitamani siku ile ya Kipentekoste, wale wanafunzi walipokuwa pale juu pale kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, na yeye angekuwa miongoni mwao. Lakini ulikuwa ni utabiri kwa ajili yetu sisi leo. Aone vipawa vya Roho Mtakatifu ikitembea katikati ya kanisa, watu wakimwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu ambalo hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Haleluya. Yesu Kristo ni mwamba uliojengwa, ambao kanisa lake limejengwa juu yake. Yesu Kristo ni mwamba. Amen. Kanisa limejengwa juu yake, sio juu ya Petro. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Hapo na kazia.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Haleluya. Hakuna msingi mwingine ambao umekwisha kuwekwa isipokuwa ule ambao Yesu Kristo ameweka. Na Petro alipata ufunuo kutoka mbinguni. Yesu anamwambia nyama na damu havikufunulia haya isipokuwa Mungu wa mbinguni amekufunulia. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anapozungumza milango ya kuzimu haiwezi kulishinda, maana yake milango ya kuzimu ni mambo yote, ni kazi za shetani. Amen. Nguvu za giza, magonjwa. Haleluya. Uchawi, ushirikina, laana, mikosi, balaa, mauti. Hizo zote ni nguvu za kuzimu ambazo Yesu alikwenda kumnyang'anya funguo shetani. Alipoingia kuzimu akamnyang'anya funguo. Anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. Maanake hakuna nguvu nyingine juu yake Yesu Kristo. Mimi nifikiri wote walio na Yesu wangepiga kelele ya kushangilia, wakajua kwamba wana mwenye nguvu kuliko wote. Bwana asifiwe.
Wana mwenye nguvu kuliko mwenye nguvu zingine zozote, Yesu Kristo. Haleluya. Kila nguvu haina uwezo juu yako. Amen. Kila nguvu iliyo kinyume na Mungu haina uwezo juu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limepewa mamlaka. Luka 10:19. Kanisa limepewa mamlaka.
Luka 10:19, neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo mamlaka iko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo mamlaka umepewa, hiyo mamlaka nimepewa, hiyo mamlaka iko ndani ya kanisa la Kristo. Na hivyo tunapoomba, nguvu zozote haziwezi kustahimili katika jina la Yesu Kristo. Uchawi hauwezi kukaa, magonjwa hayawezi kustahimili, mateso ya namna zozote hayawezi kustahimili. Ndio maana tumepewa mamlaka hiyo. Kanisa limepewa nguvu ya kushinda, ya kupita mahali ambapo hakuna mwenye uwezo wa kupita isipokuwa yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa nguvu za Mungu tunashinda. Na haya tunashinda kwa imani. Anasema huku ndiko kushinda kuishindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani yetu sisi tumeisimika kwa Yesu Kristo, aliye Bwana wa kanisa, aliye mshindi. Na kwa sababu hiyo kanisa la Kristo limeshinda. Kanisa la Kristo halijawahi kushindwa, halitashindwa, litaendelea kushinda. Hakuna wa kuweza kulizuia. Haleluya. Unaweza kutaka namna kumsumbua, unaweza kutaka kulisumbua kanisa au kumsumbua mtu wa Mungu, lakini hutamweza. Sema hawaniwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Watajipanga ndiyo, lakini si kwa shauri la Bwana. Watasambaratishwa mmoja baada ya mwingine. Alafu walivyokuwa wajinga wakati mwingine, wala hawaelewi wanasambaratishwa na kitu gani. Bwana asifiwe. Hicho mimi ndio nashangaa, maadui zako watajipanga pamoja, alafu watapoanza kusambaratishwa mmoja baada ya mwingine, wenyewe wanashindwa kuelewa kitu gani kinachotuondoa. Mmegundua hiyo? Bwana asifiwe. Watu wanataka kushindana na kanisa la Kristo au na watu wa Mungu, huwezi kuwashinda. Labda wewe uamue mwenyewe kuamua tu kujiachia, ujikabidhi kwa adui. Lakini mimi kwa jina la Yesu sikubali. Haleluya. Na wewe usikubali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usikubali. Simama imara ili Mungu wako aonekane kuwa Mungu aliyekuokoa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka tuombe asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni kanisa lililoshinda, ili vyovyote vinavyoinuka vinyamaze kimya, na tena vinyamaze kimya milele na milele. Kama ni ugonjwa usirudi tena. Kama ni nguvu zilizotupwa juu yako zipotee katika jina la Yesu. Kama ni vitu vilivyopandikizwa ama kwa uchawi au kwa ushirikina, vinyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Ukapokee uzima, ukafunguliwe, ukawekwe huru mbali na vifungo na mamlaka za giza. Haleluya! Simama wewe kanisa la Kristo, tupate kuomba. Lakini kabla sijaomba, kama hujaokoka usione aibu, uje tu mbele, kwa sababu hakuna aliyezaliwa ameokoka. Nikwambie siri, wote sisi hakuna aliyezaliwa ameokoka. Ilifika wakati tulisikia injili ya Kristo, tukataka kubadilika ili tukae katika nafasi zetu, tukajikabidhi maisha yetu kwa Yesu Kristo. Na tangu wakati ule tumeendelea kuona matendo makuu maishani mwetu. Na uzuri wa Yesu, yeye akikuita, akikutakasa, anasema dhambi zako kama zilivyo kwa mashariki na magharibi hazikumbuki tena. Haleluya. Funika macho yako. Wewe unayemhitaji Yesu asubuhi ya leo, unasema mimi kwa kweli nimeteseka, inatosha. Nimesumbuka, inatosha. Ni kweli nimezunguka huko na kule, nimefanya hiki na kile, lakini leo nataka nibadilishe historia ya maisha yangu machoni pa wanadamu na mbele za Mungu wangu aliye hai. Nahitaji Yesu aingilie maisha yangu. Nyosha mkono wako pale ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako. Barikiwe sana mama, Mungu akubariki. Wewe ambao unasema nataka maisha yangu niyaweke kwa Yesu, Bwana anibadilishe, anigeuze, anifanye kwa upya, anitengeneze. Nyosha mkono wako, usione aibu. Mungu yuko hapa kututetea. Haleluya. Wengine wote najua mmeokoka tayari, ndio maana hujanyosha mkono. Sasa unajua kitu gani kinakusumbua maishani mwako. Unajua shida ulio nayo. Hiyo shida haupasi kuwa nayo, si kusudi la Mungu, kwa sababu maandiko anasema nitalijenga kanisa langu. Yesu anasema hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Na tumesema milango ya kuzimu ni mambo mengi tu yanayotokea, yanayoleta uharibifu katika maisha yetu: magonjwa, mateso mbalimbali, uchawi, ushirikina na kila kazi ya adui. Hivyo vyote havipaswi tena kuwa na mamlaka. Wewe lazima uvikatae, lazima uvipinge, lazima uziwekee break, useme full stop, hapa ndio mwisho, haupasi kuendelea tena, na kuwekea mpaka. Ukiwekea mpaka, mpaka Mungu ataangalia moyoni mwako, je, umedhamiria kwamba uwe ndio mpaka? Yale masumbufu, wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu lazima uwakomeshe, wasije wakaharibu mzabibu wako, wasije wakaharibu maisha yako, wakakutenganisha na Mungu wako. Mungu anakuhitaji, anataka kujifunua katika maisha yako. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka kutenda. Funika macho yako pale, weka mkono wako kwenye moyo, afu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nahitaji kujitambua leo kwamba wewe ulishinda kwa ajili yangu, wala milango ya kuzimu haina mamlaka juu yangu kama kanisa lako Kristo. Na sasa Bwana, nayakabidhi maisha yangu kwako katika jina la Yesu. Futa kila uharibifu katika maisha yangu, nguvu za giza, magonjwa, mateso, hila za shetani, kama kuna mipango yote mibaya kinyume nami, kwa jina la Yesu naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama katika zamu yangu sasa kwa jina la Yesu. Sasa anza kumwomba Mungu katika kila eneo la maisha yako. Ombea roho yako, ombea maisha yako, ombea afya yako, ombea uzao wako, ombea ndoa yako, ombea kazi yako, ombea biashara.